Katika angatua ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA, tishio la Kenya kuwaondoa wanajeshi wake nchini Sudan Kusini ilidhihirika bayana. Wanajeshi wapatao 100 waliokuwa chini ya Umoja wa Mataifa kudumisha amani katika taifa hilo changa walilakiwa na wakubwa zao. Kamanda wa jeshi katika eneo la Mashariki, Meja Jenerali Benjamin Biwott, alidokeza kuwa wanajeshi wa Kenya wanajulikana kudumisha nidhamu ya hali ya juu wanakoendeleza operesheni zao.
To date, we have taken part in peacekeeping operations in 40, 44 countries. In all these operations, Kenya Defence Forces have performed very well.
Meja Jenerali Biwott aliyesema haya akiashiria kuduazwa na hatua ya Umoja wa Mataifa kumpata na makosa Luteni Jenerali Johnson Ondieki, kamanda wa majeshi yanayodumisha amani nchini Sudan Kusini, na kumpiga kalamu. Hatua hiyo ya Umoja wa Mataifa ilighadhabisha Kenya kiasi cha Rais Uhuru Kenyatta kuamuru kuondoka kwa wanajeshi wake kutoka Sudan Kusini mara moja. Aidha, Rais Kenyatta alipuuzilia mbali pendekezo la Umoja wa Mataifa la kutaka Kenya kutaja mwanajeshi mwingine atakayekuwa kamanda wa vikosi nchini humo, akisema hatokubali KDF kudhalilishwa. Shughuli ya kuwarejesha wanajeshi hao nchini inafadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa. Huku wadadisi wakihoji kwamba hatua ya kuondoa wanajeshi wa Kenya nchini Sudan Kusini huenda ikaleta mtafaruku wa kidiplomasia, KDF inashikilia kwamba haitofumbia macho visingizio vyovyote dhidi ya nidhamu ya wanajeshi wake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.